Mtazamaji wa Global TV, leo kwa mara kama sema si mara ngapi nimeshafanya interview nakumbuka, lakini kwa mara ya kwanza leo hakuwahi kunikaribisha nyumbani kwake. Sasa leo imekuwa ni kwa mara ya kwanza kwangu mimi mtangazaji na kwa Global TV kuweza kupajua nyumbani kwa daktari. Kumbuka hapa panaitwaje?
Naam.
Ni apartment au
Hapa ni nyumbani kwangu by the way, lakini watu wengi hawajui kwa sababu mimi sio mtu ambaye naweka maisha yangu kwenye mitandao. Lakini nyumbani kwangu, na hii apartment nimenunua.
Umenunua.
Yes, kwa hapo nyumbani.
So umepanga.
Hapana, nimenunua kabisa kwa hapa nyumbani kabisa.
Umenunua, una muda gani unakaa hapa?
Almost inafika sasa hivi mwaka sasa.
Mwaka. Na umenunua, umelipa yote au unalipa kidogo kidogo?
Nalipa kidogo kidogo kwa sababu huwezi kulipa watu, unalipa asilimia kadhaa alafu then unaendelea kulipa kidogo kidogo.
Okay. Umenunua kiasi gani apartment yako hii? Labda kwa mwingine ambaye atakuwa wanasema atavutiwa na yeye kutamani kununua.
Mimi sipendagi kusemaga neema figa ya fedha au gharama ambayo nimeitoa Zari, kwa sababu kila mwanadamu ana mtazamo wake.
Figa.
Kuna wakati mwingine unaweza kuwa na shida, watu wakasema sasa nilinunua kitu fulani cha thamani, wakashindwa kukusaidia. Kwa hiyo wajue tu kama nimenunua, lakini nailipa, sijaimaliza, nailipa kidogo kidogo.
Baada ya kusema hivyo daktari, nafikiri kuna jambo hapa tunataka tuzungumze kabla tujaenda kwenye jambo lako. Kuna huyu mwanadada anaitwa Raisa, ulivyosema mimi sipendi kuweka figa vitu vyangu ninavyomiliki kwa sababu sije nikapata tatizo nikakosa wa kunisaidia. Huyu alikuwaga video vixen wa TID Raisa. Juzi mtangazaji wa Global TV Imelda Mtema ameenda kufanya naye mahojiano kuhusiana na mtoto wake anaumwa na inatakiwa shilingi milioni 43 aweze kwenda India kutibiwa. Unahisi ni kwa nini komenti za waja zimekuwa nyingi sana zikisema kwamba hatuwezi kuchangia wasanii?
Of course ni maisha ambayo unajiweka, kwa sababu wewe kipindi ambacho una matatizo uko sawa, ulikuwa unaaminisha jamii Zari kama una maisha mazuri. Kwa hiyo kipindi ambacho unapata matatizo hamna mtu ambaye atakuelewa kama wewe una yale maisha, kwa sababu kwa nyuma ulituaminisha una maisha mazuri. Kwa hiyo mimi kipekee nasema kusema ulichokivuna ndio utakacho, ulichokipanda ndio utakuja kukivuna. Yale ni matokeo ya kile ambacho uko unaaminisha watu. Of course siwezi kusema kibaya kwa sababu ana shida Raisa ya mwanae kuweza kwenda kutibiwa India, inaweza kukuta wewe, inaweza kunikuta mimi. Lakini maisha ambayo alikuwa nimejiwekea nyuma kwamba yeye ni mtu fulani, ana maisha fulani, ambapo hata leo watu wengine hata upata mshtuko, mshangao kuona kwamba Raisa anataka kuchangiwa milioni 43 wakati alituaminisha sisi ana maisha mazuri.
Mazuri.
Kwa hiyo mimi naweza kusema tu ni challenge za maisha zinatokea. Unaona vizuri, na ambayo inaweza kukuta wewe hata mimi. Lakini haitufanyi kwamba utu na ubinadamu ututoke. Mwenzetu anapokuwa na shida lazima tusimame, tuweze kumsaidia kwa namna moja au nyingine, tujue tunamsaidiaje, lakini pia tujue anaishije, tujue anafanyaje ili mtoto apone. Kwa sababu kubwa zaidi hajaomba la kutunzana, hajaomba fedha ya kwenda kupanga nyumba, ameomba fedha mtoto akapate nini? Matibabu. Na ukiongelea malaika. Kwa zile hukumu za Raisa tusiziweke kwa Raisa. Hukumu kwanza tumshughulikie mtoto apone, then dunia tayari ishamfunza. Ndio tunasema usiofunzwa na mamae utafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ndio huo ambao umemfunza tayari.
Kwa hiyo kupitia ile la Raisa unaweza ukawaambia nini wasanii wachukue nini kupitia ile la Raisa?
Tunaona watu wengi wanajisifu, mwingine anasema ana nyumba bilioni 1 milioni 3, mwingine anasema anajenga nyumba sio ina ITM humo ndani. So lakini tujifunze, shida zikitukuta tunashangaa, tunaona mitandaoni mnatuomba 1000 moja zetu, bukubuku zetu, 2000 zetu, ambazo sisi labda tungeenda kunywa zetu soda, tungeenda kunywa zetu hata bia, tungeweza kufanya vitu vyetu, lakini nyinyi mnatuomba watu ambao mlituaminisha tayari mshafanya nini? Mmefanikiwa na mna maisha mazuri. Kwa hiyo mimi nasema upande wangu mimi naweza kusema haiwezi, hainogi na haipendezi. Tuangalie kuna leo Zari na kuna kesho. Usimfresh tu mtu kwa sababu unaonekana kwenye mitandao, lakini pia angalia na future yako ya kesho nayo imekaaje. Kwa hili swala ambalo limekuwa funzo kubwa sana kwa watu ambao wanapenda show off mitandaoni, watu ambao wanapenda kufake.
Kumbuka leo imekuwa kwangu nadra sana kuja nyumbani kwako. Na toka nakufahamu mimi sijawahi kufika nyumbani kwako.
Karibu nyumbani.
Ehe, imekuwaje leo mpaka ukaona Zari leo bwana ngoja aje nyumbani tu, au kwa sababu nimekusumbua sana ukasema ngoja aje?
Unajua wewe ukiachana na kitu kiko, wewe Zari mshikaji wangu. Kwa hiyo of course tumekuwa tunaonana tu washikaji wakubwa, kitu tunapiga story, tunakutana sehemu, tunakula, tuna enjoy, lakini hujai kufika nyumbani. Nikaona mimi mwanadamu kuna siku nitaumwa, Kuna siku utapata mitihani, utajiuliza kwamba watu watakwambia kumbuka tumesikia labda ana matatizo kwake wapi? Wewe utasema hata mimi sipajui, haitaleta maana. Kwa bora uvuje pajue mapema, hata siku ukiamua kuja hapa ni nyumbani, kuwa na amani anytime, karibu. Na ndio maana nikwambia Zari, karibu sana leo nyumbani.
Asante sana daktari, asante sana. Sasa leo kuna baadhi ya vitu nitakuuliza kuhusiana na wewe, na leo kuna baadhi ya vitu pia tutavichambua vinavyoendelea mtandaoni. Maana daktari, maisha yako mengi yako mtandaoni, na ukiona jambo la kama na wewe unaweza ukaingiza neno lako, uoga unapenda kujirekodi video ili kuweza kuelimisha kwa namna yako, ili kukazia kwa lile lilotokea.
Yes.
Daktari, niliona ulirekodi kuhusiana na tukio la kaka yetu Haji Manara. Ukasema Manara kakosea, lakini kafanyaje? Kaomba msamaha kwamba kagundua alichokikosea.
Alichofanya.
Unahisi baada ya Manara kugundua alichokifanya, akiwafuata wale wahusika wale ambao walikuwa akiwazungumza ndio watu wake wa karibu, ambao wengine wanasema kwamba ndo matajiri zake wanaompa ugali hapa mjini, wanaweza kamuelewa
Sitaki kujua kama ili kosa ni la kwanza au la pili ama limejirudia zaidi ya mara tatu mara nne, lakini mimi naamini muungwana akivua nguo asimami, anachutama. Na hakuna marefu sio na ncha, hakuna kubwa mbele ya Mungu. Sawa, mbio za sakafuni huisha ukingoni. Huenda Haji ajitafakari sana kujipitia hili kakaangu. Alichokifanya, si kwanza ukisikiza hata voice note sio kibaya, bali ilikuwa hana haja kama mtoto wa kiume kuzungumzia zile habari. Alichokifanya Haji kuongea umbea, bali alikuwa anazungumza taarifa ambazo hazikumpaswa yeye kama mtoto wa kiume kuzitoa nje, kwa sababu hazimsaidii chochote.
kuzitoa nje.
Ndio maana nikasema kwa upande wangu inaweza kawa rahisi kusameheka, lakini labda huenda alishafanya vitu vingine tofauti na hivi tulivyoviona, labda ndio maana muda mwingine mtu anaweza asifanye nini, asimsamehe. Lakini kwa upande wangu mimi naona vitu vya kawaida, ila tu kwamba kwa heshima yake na umri na jinsi brand yake ilivyo, ilikuwa sio mtu kusema vitu kama vile kwa watu ambao wanambeba, kwa watu ambao wanamsaidia, kwa watu ambao yuko naye kwenye shida na raha.
Sasa unahisi kosa ni la nani? Ni la Haji kuzungumza kwenye genge la aliyerekodi na kuzivujisha mitandaoni?
Ana watu sahihi. Kwa unaweza kusema kwamba sio kosa tu la Haji. Ana watu sahihi. Vitu kama vile havifai kuongea. Unajua raha ya umbea kidogo ina tafsida, ujikaa binafsi. Jibalansi nafsi. Unaona vizuri eh? Kwa ndio kitu ambacho kinaendelea. Yeye aliona kwamba yuko sawa, lakini alikujua kwamba hakujua kwamba nani alikuwa naye pembeni, mtu ambaye alikuwa mtaki heri. Kweli aliyopata ni majuto. Baada ya majuto ni mjukuu, ndo yale.
Lakini pamoja na wewe pia ulikuwa ni miongoni mwa kumtetea Zailisa, ukasema yule sio Zailisa aliyerekodi.
Hawezi Zailisa kuzungumza, kuvujisha zile voice note.
Kwa nini? Kwa nini hawezi?
Ninaamini Haji alikuwa anajisahau mambo mengi sana, alikuwa anaongea mbele ya Zailisa. Tena makubwa kupitia kushinda hata zile voice note.
Kwa hiyo kajihami.
Kwa hiyo kama Kamigiami. Kwa hiyo Zailisa siku akisema afunguke, anaweza kawa na mazito kuliko hata zile voice note. Ndio maana mimi sijaamini kama Zailisa.
Okay. Kwa hao
Kwa sababu kama Haji alikuwa anaweza kuongea mbele ya genge la watu habari zile, ina maana akiwa na mke wake.
Na wanasemaga wanandoa ni wambea.
Ina maana kwa wanadoboa, wanasengenya, wanateta yeye na mke wake mengi ambayo Zailisa hajayasema. Akiyasema yule baba nywele zote zitatoka za kichwani.
Lakini umeiona hali ya Haji sasa hivi ilivyo.
Na mimi kwa upande wa
Kwa upande wako unasemaje? Labda ulichukua jukumu la kumtafuta, kumpa pole.
Haji, mimi my brother, tena huwezi amini, mimi kaka Haji Zari alikuwa mtu ambaye hakuna mtu alikuwa anapendwa na Haji kama mimi. Mimi nilikuwa naenda kwa Haji kipindi kile naishi zile apartment za Slipway kwa mbele pale.
Ilikuwaje sasa?
Naenda kwa Haji, nakaa, Haji ananipa hela, hata tu enjoy, tutakunywa, tutafurahi. Naondoka kabla hata hajamuoa Zailisa, kabla hajamuoa hata Ruby.
Zailisa.
Kipindi hicho tunachoongea yuko na yule mke wa kwanza, yule mdogo wake Nahida, mke wa mdogo wake wa Mheshimiwa Zainabu Abdallah.
Nahida. Zainab.
Sio leo. Ghafla tu kaingia kidudu mtu, sijui kafanya nini, kaaji tena akawa amenipotezea.
Ulijaribu kutafuta sasa kujua ni nini kilichowatenganisha na Haji.
Naaminigi mimi kitu kimoja Zari, sinaga muda kutafuta wewe una shida gani, una nini. Namba yangu unayo, kama uko na shida yote ungeniambia. Mimi naaminigi kwamba huenda watu wamekugasi, watu wamekuzidi, kwa najipunguza.
Kakuona hufai.
Najipunguza kweli.
Hata unaona shughuli yake ya Zailisa mimi sikuenda.
So umejipunguza, so yeye ndo kakupunguza.
Yeye ndo alinipunguza mimi.
Okay. Lakini baada ya hili tukio sasa umemtafuta hata kama amekupunguza, umwambia kakaangu pole, dunia hii yatapita.
Yeye ndo alinitafuta mimi baada ya kuona mimi nimemwongelea vizuri kwenye mitandao. Akasema ndugu yangu nimetumia video yako nyingi na watu wengi wakisema umeniongelea vizuri. Nikamwambia kweli kakaangu, mimi sikulaumu, ila wewe shida yako moja tu, mdomo.
Lakini kudoboa, kumbuka si kawaida, wewe udoboagi.
Nadoboa na uko na nani? Nadoboa na nani? Wewe unafikiri watu wanampendaje? Ile ni kampeni ya kumuondoa.
Ya kumuondoa.
Mimi nakwambia sio mtu mmoja wale. Ile ni team crew imehakikisha paka anaondoka kweli na ameondoka. Sio mtu mmoja yule Zari. Unakuta ulimfanyia huyu kitu, uliongea na huyu, ukagombana na huyu, ukagombana, wameungana watu nguvu yote hii moja ya kukuaibisha tu.
Moja.
Ile ni fedhea.
Kwa hiyo unavyotuambia Haji, kwa sasa hivi Haji hana mawasiliano mazuri na GSM.
Ndio inavyosemekana, japokuwa mimi sina mahusiano mazuri na GSM. Kusema kwamba najua labda iko unachokiongea au nina mtu kuna ndani ananiambia, lakini inavyosemekana ndio hivyo.
Au Na umejifunza nini kupitia hili la Haji?
Mwanadamu anapaswa akuone tu, asijue unalala wapi, unakula wapi, unafanya kazi wapi, unapata nini. Yeye akuone tu. Kuna vitu sio vya muhimu mwanadamu kuvijua. Kuna watu wengine, kuna wakati mwingine huruma yetu inakuwa kwa sababu ya kutuponza. Ndio kichoje kumtokea Haji Manara.
Zile show off wengine zinawauma.
Ndio maana nakwambia social off tu. Ana vita vingi vikubwa. Vita vyombo vya habari, media hizi, vita kwa watu binafsi wa media, vita kwa wanawake ambao unaachana nao, vita kwa naweza kusema viongozi, vita kwa watu. Yani ukiangalia, ndio maana nakwambia kwamba ukiona hili jambo la Haji sio jambo la mtu mmoja mmoja, ni jambo ambalo Zari watu walikaa. Mimi nakwambia kabisa, na hii Haji interview ukiona, nakwambia kabisa sio vita ya kupigana na mtu mmoja, ni vita ya gang imekaa kukutoa. Huenda umekuwa wewe mnyima raha watu, wakosesha amani watu. Hii sio vita mtu mmoja, hii ni vita crew imeandaliwa.
Sasa yule shemeji yetu yuko wapi?
Nani?
Yule Ilham.
Ndo nani?
Si yule ambaye tulitambulishwa kwamba wengine wamempost wakasema huyu ndo mke mpya.
Yule alikuwa anasema kwamba alikuwa mcheza show su TikToker.
Hujui.
Simjui na sijawahi kufuatilia habari yake kweli, kwa sababu ni mtu ambaye hata nikimgoogle simpati. Sasa namfuatilia habari yake ya nini? Sio vitu vyangu yani.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.